Atakuja kutusalimia kidogo. Lakini pia hajafika kiongozi wangu katibu wa mbunge Method, ila shukrani zangu zimfikie popote alipo. Pia kakangu hajafika, yuko njiani, anaitwa Wine Library, naye anasupport sana vijana. Huyu ni mwenyekiti wa makada wote mkoa wa Pwani. Salamu zangu zimfikie popote alipo. Pia yupo katibu wa siasa na uenezi CCM Kibaha mjini, ndugu yetu Clemens Kagaruki. Huyu ni kijana mwenzetu na watu hawajui. Huyu Clemens huyu Kagaruki huyu mnayemuona huyu aliyeaminiwa na chama wilaya.
Ehe.
Mimi Kalinga mwaka 2009 2010 tulifanya naye sanaa ya uigizaji kwenye vumbi, tunachangishana bukubuku.
Eh.
Kakangu pale Maria Mungu atakuwa anakumbuka sana. Lakini sasa chama kimemwamini na yeye amekuwa kiongozi wetu, lakini bado anatusupport. Makofi mengi kwake. Na yupo pia kwenye show japo hajaingia kidogo. Lakini pia unajua tiba nzuri ya mganga inaendaga na nyimbo, si ndio? Tiba nzuri ya mganga inaenda na nyimbo. Kwa hiyo tuna ndugu zetu wamekuja kutusupport pia. Na hao watapanda baadaye. Kuna ndugu yetu mmoja anaitwa Nova, huyu ni mwanamuziki. Kuna ndugu yetu mmoja anaitwa Danix, naye atakuja, naye ni mwanamuziki. Na kuna ndugu yetu anaitwa Smarta, huyu wa Kibaha kabisa, naye ni mwanamuziki, lakini amekuja kwenye show hii ya stand up comedy kuonyesha love na sisi. Hivyo kama wao wanatusupport na sisi raia washabiki, ni vizuri tukawaunga mkono kwa kutusupport. Hawa vijana wanaopanda leo, kesho wanaweza katukaba hawa hawa, lakini tukiwa support kwenye jukwaa, hawa ndio wanakuwa wazuri, wanatoa ajira kwa vijana wengine na wengine na wengine.
Yes.
Kwa hiyo asanteni sana wasanii wa muziki mliokuja kutusupport jioni ya leo. Lakini zaidi ya yote, hivi mnavyoona ni nyinyi mmefanya, sio mimi. Mimi nilichofanya ni kuweka wazo mezani na kuwasogezea. Hichi kinachoendelea sasa ni nyinyi mmefanya. Hivi viti, huu ukumbi, haya mataa, huyu kameramani, sijui muziki, sijui nini, ni nyinyi mmefanya. Mimi Kalinga peke yangu siwezi. Mimi niliwaletea wazo, mkasema mtusupport. Asanteni sana, makofi mengi sana kwenu wenyewe. Lakini ukiondoa hayo, kuna watu wa kwanza pia walianza kutusupport. Hivyo naomba tutambue na tumpe heshima sana ndugu yetu anaitwa Mfalme Sembe. Huyu kaka yetu kwa hiyo Kibaha tunamuita Diamond. Anatusupport sana. Sasa hizi yuko safarini Arusha, alikuwa haitakiwa awepo. Sofa yake haina mtu. Lakini ametusupport na tunamshukuru sana. Salamu zimfikie popote alipo. Pia dada yetu naye yuko njiani anakuja, anaitwa Neema Mbuzi. Huyu dada anauza mbuzi Kibaha. Ukitaka nyama ya mbuzi ama mchuzi ama sijui nini nini nini, na mbuzi mwenyewe ukimtaka, huyu dada anakuletea mpaka ulipo. Ni dada mmoja mdogo mdogo sana, naye anatusupport. Salamu hizi zimfikie. Pia mzee wetu mzee Kudoja mwenye baa hii, mzee Backyard, ameturuhusu kuja kufanya kwake, ametualika. Naye salamu zimfikie, asante sana mzee. Pia madamu wetu mwenyekiti wa chama cha waigizaji mkoa wa Pwani, Madam Lackness Mokiwa, naye ametoka Tanga msibani, yu njiani, na nimemwambia madam, tunaomba uje, uweze kutusupport ukatuacha. Naye anafanya fanya mpango aje, naye ametusupport. Lakini mwingine anaitwa Jafet Manguruwe. Huyu sasa Manguruwe huyu niseme nisiseme?
Hebu mwagika.
Niseme nisiseme?
Chanika tuone.
Huyu Manguruwe mara ya kwanza nakutana naye, mimi kwanza nilimwona bisho tu.
Eh. Ehe.
Unajua kuna watu ni potential, lakini unamwona kama bisho hivi. Nikamchukulia poa. Nilikuwa na mwanangu Ega Pempe, Beiche mwenyewe.
Eh.
Yuko Kibati sana kama saa 8 usiku. Napeleka hoja yangu mezani, bwana na stand up comedy bwana Ega, 1 2 3 4 5. Ah, Kalinga. Ah. Sasa ongea na huyo hapa. Jina lake la kwanza akaniambia anaitwa P Diddy. Nikaona Ah, P Diddy hapana. Akaniambia fresh lakini huyo fresh. Sikumuelewa mwanzo.
Si wa huku.
Akanigea namba yake tukabadilishana, lakini finally naye alikuwa mtu wa kwanza kutusupport tena kwa nguvu kubwa sana. Yaani jui simjui. Alipokea wazo langu akasema napenda vijana, natamani vijana waendelee. Huyo mtu mwenyewe niwaonyeshe nisiwaonyeshe?
Tuonyeshe.
Yule pale, yule pale. Makofi mengi, makofi mengi kwa Jafeti Manguruwe.
Huyo hapa. Bwana, salute me.
Asanteni sana. Basi naomba wakati huo tunaandaa vijana wetu washapeleka kazi zao pale ili waanze kupanda mmoja baada ya mwingine. Kwa heshima na taazima, naomba nimlete kwenu mtu mmoja, yeye anajiita kuna teacher na ticheri. Sasa ile wanaweka ukisema ticheri, hataki teacher, anasema mi ticheri. Anaitwa Omari Ticheri, makofi mengi kwake. Omari Ticheri, makofi mengi kwake.
Wanaume enzi hizo, wanaume first time anafatwa na unyade, I mean mwanamke anakataa. First time anafatwa na unyade, pisi yenyewe imenyoka, anakataa. DJ tena, DJ, kwa mpole DJ, nilikataa hapo, kwenye nilikataa hapo, nataka nipone vizuri. Nilikataa. Usiwe na haraka, tulia. Alikataa mara ya kwanza. First time unafuatwa na unyade. Yaani sio mwanamume unamfuata mwanamke, hapana. Mwanamke ndio anakufuata wewe. Unakataa. Unyade anakufuata. Na sio mara moja, kwa mara ya pili tena ukafuatwa na unyade. Wewe ndio mnyade mwenyewe. Unyade unakufuata. Unakataa kwa mara ngapi? Ya pili. Mpaka ya tatu. Yaani nilikataa, nilikataa, sasa nimekubali. That's why wazee wetu wamekaa miaka miwili mitatu ndio kuja kuoana. Kwa sababu mpaka mara ya tatu mwanaume ndio alikuwa anapanga nikubali muda gani. Anathaminisha, hey, this is Kibonge, this is Ham, oh, yeah. Mwanaume ndio anachagua. That's why it take long time kufanya experiment. Yeah. Ndio wanaume wenzi hizo. Yeah. Wanaume wenzi hizo. Ila now, hey, hey, Jafet, now. Wanaume wa sasa, hey, unyade unakufuata. Na maybe dhumuni lake ni moja tu, maybe anataka namba yako, labda baadaye kupigia bodaboda, anataka kupigia kusema bodaboda wangu. Maybe wewe muuza chips, anataka namba yako akusave pale. Akusave maybe Yasin chips. Maybe anataka namba yako akusave mboga mboga. Anataka namba yako tu ili akusave akukumbuke. Hey, gentleman. Yes, yes, hey, can I get my number? Hey, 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 gentleman. Guy, unyade unakufuata, unakwambia naomba namba yako. Naomba namba yako. Can I get your number? For the first time, acha nini nilikataa ya kwanza, nikakataa ya pili, nikaja ya tatu kakubali. No. No. Ila for the first time umefuatwa na unyade. Namba yako tu, hajaanza kuuliza ati wewe uwe nani. Namba yako tu, what is your number? Yeah. Can I get your number? Hey, it's a boy. Let me know it's a boy. Oh, hapa muoni unachanganyikiwa. Unaomba namba na unyade. Hey, you are the unyade. Unaomba namba. Hey, can you imagine? Utasikia huko. Yaani unaomba namba tu utasikia kimoyo, utasikia DJ nipe nipe nipe. Tulia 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 tulia. Hapo hajaanza kuambia si handsome boy, hajaanza kuambia si something something. Mtoto. Ndio huyo, sio unataka ndio huyo sasa. Oh, sorry. Yeah, kumbe karibu. Sorry, sorry. Sorry shemeji. Okay, okay. Oh, ba inatoka. Hey, hey, hey. Yaani hapo umeambiwa tu kange namba. Hajaanza kusema habari nyingine tayari. Ukasema mtoto kwa utaki. Watoto 2000. Yaani tayari ushavuka, ushapaa. Anautaka. Anautaka. Maarifa. Karibu kwenu. Hapa ndo kwenu bwana. Na sisi ndo wenyeji wenyewe. Ujue bwana sisi, nikwambie kweli, tukifanikiwa tunasahau sana wazazi wa kiume. Serious. Una nyumba zako mbili, moja kwa mama. Kuposti superwoman.
Unamjali mama. Ndio maana ndivyo ilivyo. Unaona kina Mondi sio kina nani? Wanamjali mama. Najua pia mama mama. Mama huyo. Mama Omi. Jamani tuone mama mama. Mama huyo. Oh. Mama wa Kibaha. Safi kabisa. Kwa hiyo ndivyo ilivyo, mkishafanikiwa mama, kila kitu mama. Japokuwa baba ndo alitoa hii hela akampa mama, umpelekee mwanangu pale jukwani umkampatie ile 10,000. Lakini kaja mama kaambiwa yeye na kafurahi. Kashinda kusema kwamba babako kanituma. Bwa. Usingesema tu jamani baba kanituma, kashinda kuja. Mzee kashinda kuja, kanituma nikuletee 10,000. Umeshinda kusema. Ila ukiangalia uhalisia, ukichimba chimba ukidadavua. Ya. Nani? Baba. Kahangaika huko, kazunguka huko, kazunguka huko, kaitoka huko, kapigana vya kutosha. Unakula, unavaa, unapendeza. Lakini mama ndo muda wote tunamuona kuanzia asubuhi, mchana, jioni. Hana shughuli nyingine ila ndo namuona. Ndo unamuona. Sema yes, mama ndo kila kitu. Mama hivi mnamsahau baba. Sasa Mungu amtupe mja wake. Hata kama usipomtaja baba. Hata kama narudia Maarifa ya jamii sio mwenyewe ndio huyo mmoja ndio ya masomo mwenyewe. Maarifa huyo huyo. Hata kama usipomtaja baba, Mungu tu atakuweka, atamweka baba wapi mdomo? Utasikia tu wapi nani? Naitwa Maarifa. Sawa, tunajua mwanaume ndio. Tunafahamu wazako ni wao wawili. Unamsaidia sana mama. Ila tukimuuliza wewe nani? Naitwa Maarifa. Amalizia polisi mtoto kiume aishaje hapo. Utasikia hata kama ana face kama mama, utasikia tu mtoto mtoto naitwa Maarifa, mtoto mtoto kamtaja baba tayari. Kamtaja tayari. Japokuwa msaidia mama, ila kamtaja bila kupenda. Mheshimiwa, naona umepiga vitu vyenyewe hapo. Safi kabisa. Umechelewa ila nitarudia kwa ajili yako. Mtu mzito huyu MJ Fashion kutoka pale. Yeye ndo kanichagulia dude hili. Na wakanalo hili. Dude hili. Kamanda. Hey, kama familia nzima akasema kani VIP. Babek. Familia nzima moe. Tena nini? Sate ndogo kwangu. Nyama huyo hapo MJ Fashion. Ni hatari. Mheshimiwa. Unasikiliza unapunguza kidogo, unasikiliza unapunguza kidogo. Jafet, yeye kanisaidia kofia hii. Jafet Mangulwe. Yeah. Jafet Mangulwe. Jafet nani? Nani? Oh, mama mama mama. Wewe. Jamani. Hey ladies. Leo nimekuta. Hey, Jaiva. Kataka wo, kotaka mwenyewe. Okay. Tuendelee, tumesha kwa nani? Kwa Maarifa kwa nani? Au tumesha kwa Mr. pale. Heshima yako. Samahani sana. Heshima yako. Bwana, ujue vitu vingine pia watakuwa ujijaji mara mbili. Yeah. Ukiwa man, unatakiwa ukumbuke wewe man. Usi interact, usichanganye mambo. Kuna vitu nowadays wakuta men anafanya things like ladies. Hey, serious. Ujue bora ladies amsifie. Amsifie mume wake. Like Mrs. Majaliwa nini? Mrs. MJ hapo akimsifia, oh baby. Hey, you are got love. Hey, you are no, unajua. Thanks baby. Oh. Yes, like that. Lakini sio upo zako maeneo unawaka vizuri tu. Unasikia sauti inanguruma nyuma. Hey, kijana mzuri. Kifua kizuri kijana. Oh. Oh, yaani umekaa like this, una dance. Unaona nyuma mtu, unasikia sauti, you hear voice. Kijana una kifua kizuri. First geuka like this. Sasa ukigeuka hivi kuna mawili. Ukiona angalia hivi ukaona nywele, maana size yako ameshuka. Una modo. Dago sema dago kuwa kama. Yeah. Ila unageuka like this. Like this, unageuka umesikia una kifua kizuri. Then like this. Kwanza kuangalia hapa ukutane na kichwa au uso au kidevu. Unakutana na Chenyewe. Na kifua chenyewe. Then ili umpate umjue vizuri inabidi uende up like this. Hey! Kufika up unakuta sura ngumu. Hey! Unakuta sura ngumu. Brother, brother hapa kwa Matiasi, hapa Kibaha, kimbia. Kimbia brother, huwezi jua umetoka na mtoto wa poti au umetoka na mke wa jela. Brother, huwezi jua. Wanawake wasemi. Kwa ukiona hivyo. I say, nini? Miguu ya bure. Miguu ya nini? Kimbia. Yeah. Kwa hiyo mkumbuke, unajua kuna muda anajikumbusha mimi mwanaume. Unaamka kitandani, shuka limekaa ovyo ovyo. Nataka nitandike nikakumbuka mimi nani? Mimi nani? Mimi ni mwanaume nataka kitanda. Nikatoka pale nikataka nikapiga mswaki na Colgate. Nikakumbuka mimi nani? Jafet mimi nani? Utapigaje mswaki na Colgate? Nikachukua mkaa nikatafuna nikaenda kazini. Simple. Yeah, you are gentleman. Ili weje? Kuna sometimes unapaka mafuta. Unaanza usoni. Unakuja. Unataka upake, unakumbuka mimi nani? Wewe nani? Unapakaje? Ili weje mwanaume? Unapaka ili weje? Hey, maarifa, una maarifa. Hey! Ili weje MJ? Ili weje? Kwa hiyo kuna muda nataka namna ya chips, nataka niwe chips na naogopa. Baada ya kukumbuka mimi nani? Unakula chips mwanaume? Chips yai. Unasema nataka zege. Hey, can you imagine? Jikumbuke wewe nani? Then unakuja ghetto unataka kupika ugali. Unakuta kwanza ghetto la mwanaume lina eti lina tray ya mayai, serious. Ghetto la mwanaume lina unga, usio na unga. Kabla hujawa na unga basi uwe na unga sembe. Kama sio unga sembe basi uwe na gunia la mahindi. Kama sio gunia la mahindi uwe na mahindi na gunzi lake. Yaani kama unaweza kupika ugali unakusua, unamaliza unapaka mwenyewe, then unasonga ugali. Wewe ndio mwanaume. MD nimekosea? Wapi? Wewe ndio mwanaume. Kwa kuna muda watamani uchukue ngozi ufanyaje? Thanks.
Likawa jukwaa la tatu kwa mfano. Hawa jamaa watakuwa na ubora kiasi gani? Watakuwa wakubwa sana, si ndio? Tuwape nafasi. Kwa hiyo tukiomba support, naomba tuwape support ili tuweze kufika mbali pamoja pamoja pamoja. Sawa jamani? Lakini Omari muongo. Omari muongo. Unatoka zako kwa mitungi saa 8 usiku, njaa inauma, kiepe hai unakiachaje? Uanze kuhangaika na mahindi, sijui ukoboe. Omari ni muongo. Yaani kama mmemsikiliza, Omari ni muongo na ndio maana hanenepi. Hanenepi, Omari muongo. Na huyo ndio ana wanafunzi. Vuta picha wanafunzi wake. Kuna deki. Haya, na kitoto chake kimoja ndio kama hicho anakifundisha. Wewe nani? Maarifa. Mtoto nani? Banana. Sio wa mama, mtoto wa baba. Maarifa ni mtoto wa nani? Wa baba. Anakumbusha. Asante. Sasa nafikiri tumewasikiliza, tumewapa nafasi. Naomba nimwalike kijana wetu mmoja. Ule ni mwana kibao. Amemaliza zake chuo, yuko mtaani sasa anasangalai. Anapita huku, anapita huku. Mashairi ya Bongo Flava yanakataa, ya hip hop yanaingia, yanatoka. Mara igize, mara igize, mara nini, mara dereva boda boda. Yaani haelewi, mara vinaingia, mara vinatoka. Lakini finally jioni ya leo nampandisha kama mwimbaji wa hip hop. Naomba tumgie sikio. Ana kitu cha kutuambia. Huyu jamaa anaitwa Nova.
Tabasamu show, sema tabasamu show. Yeah, haba na haba hujaza kibaba, kahaba kamkaba baba yake na kahaba. Ingependeza wanawake kwa waume wanaishi na miwaya, wote wavute umeme. Ukinitoa mi majibu huwezi pata, hata kinipa sita siwezi kusita sita na walisha nipata mashabiki wanadata kwenye biti, nikipita wanapanisha makata. Mi mtata kulia toka mara mula tata, naweza mwaga manyanga alafu nikayokota. Bia tamu anayepinga ni nani? Kanisani hata wachungaji wanavaa miwani. 12 hugeuka kuwa mwaka. Sokolia ipo siku litacheka. Pandisha pepo mimi napandisha majini ya ngazi na ishusha tuone. Ya ibovu linanuka, lakini cha kushangaza huwezi kwenda Ulaya pasipokuwa na visa. Nakimbiza wanauliza, sema Tabasamu Show, sema Tabasamu Show, sema Tabasamu Show. Hii ni Tabasamu Show, Tabasamu Show, tele Tabasamu Show, tele Tabasamu Show, hii ni Tabasamu Show, hii Kwanza nipige chafya kidogo na yeah. Mistari paka biti za kwaya mi mbaya kwenye biti siwezi kupaya hata biti ya Saida Karoli yule mhaya nitawini mchezoni dakika 90 wanacheza 20 saa utanambia nini? Piga chini tupa kipazo usipake fani napata kichefuchefu natapika mistari na mnamini nang'atuka kama Saladini utasema mi mgodi navyoyatema madini na jamini nimetoka Mwanza mpaka Pwani yani ngosha kwa bagosha kaongosha mwenye fani so utani jaribu kuleta ushindani ni kutupilia mbali nova sina mpinzani naulizwa mbona we mkaka ni mpole na wajibu Mindo George mpole na chana iyokote biti maua sama mizimu imepanda dina chana kisukuma ngwanike tojeke kaya tokade michembe basabi ba madoga basabi ba mang'ombe penda kuchana sipendi pendi wasichana ndiyo maana skati lingi muulize Lomana kichwa hiki kifai nipo ila sivumi sema ba twende Tabasamu Show sema Tabasamu Show twende Tabasamu Show Tabasamu Show hii ndo Tabasamu Show sema Tabasamu Show sema Tabasamu Show ino Tabasamu Show Tabasamu Show ino Tabasamu Show.
Tena mnaelewa eh? Nikampa mimba mtoto wa Mjeda. Nilipotoka pale Mjeda si anajua sheria? Mjeda anajua sheria. Akasema sasa hapa jela. Miaka 30 nikasema hapo noma sana. Nitafanyaje sasa? Basi pale kufika pale tukaingia mahakamani. Mahakamani pale maana pale kuna wake kuna ile zamana. Mjomba wangu pia alikuwa ni mtu wa serikali kidogo mzito mzito pale. Sasa kuna mjomba wangu, kuna baba mdogo wangu, yeye ni mambo ya nilishukuru sana ese. Nikamwambia baba mdogo, mimi nasumbuliwa na kitu fulani. Akasema usijali, nitakupeleka Tanga. Tukaenda kwa mganga mmoja hivi Tanga. Akanifanyia kitu hicho. Akasema wewe nenda tu mahakamani. Nilivyoenda siku hiyo mahakamani, nafika mahakama inaniuliza, vipi umempa mimba? Nikasema mimi sijampa. Hujampa? Sijampa. Vipi hujampa? Sijampa. Akasema imekuwaje hujampa wakati ushakili kabisa mimba? Nikasema mimi sijampa. Akasema kwa nini? Nikasema mimi sina kilamba ukwaju. Sina. Basi pale askari wa kiume akaja kusachi pale, kusachi vile. Akakuta hamna. Sasa akuta hamna. Nilipotoka pale shangwe, nikasema iseba mdogo wewe mtu wa maana sana, yani wewe mtu wa maana. Sasa tulia sasa. Wiki ya kwanza ba mdogo twende Tanga. Ba mdogo akasema subiri ya kwanza nina kazi moja hivi. Wiki ya pili ba mdogo twende Tanga. Ba mdogo hataki. Wiki ya kama ya nne hivi ndo tukaenda Tanga pale. Kwenda tukamkuta mganga, watu wamejaa, wamejaa kinoma, yani watu wamejaa wengi. Akasema sasa hapa shida. Kuulizia mganga kafariki. Nililia sana yani. Yaani kama yani nilikuwa muombolezaji sana yani pale. Mganga kafariki, sasa imekuwaje? Mzigo wangu kamwachia nani? Mzigo wangu, urithi wangu kamwachia nani? Nikawaza kumbe pale bana vijana tuliokuwa wengi sana ambao wameenda kufanyia yale mambo hadi wazungu. Sasa pale kufika pale nikakuta mizigo, kumbe yule aliyeachiwa urithi yupo pale. Akasema sasa kila mmoja aje achague mzigo wake. Nikakuta mizigo imetundikwa vile. Sasa shida kupata mzigo wako. Kumbe mle nao wazungu washachukua. Sasa nashangaa vipi mzungu mbona kachukua mzigo wangu? Mzigo ni mweupe afu mimi kijangae mimi mweusi. Nitafanyaje sasa? Nikawaza, nikasema ngoja nibebe tu hivi hivi. Nikabeba ule mzigo bwana. Guys, ilipotoka hapo sasa. Nilipotoka hapo nikawaza sana. Why mzungu kachukua mzigo wangu? Nitafanyaje sasa? Ni ile ndo ile huku kote mweusi. Ukifika kwenye mzigo mweupe. Nikasema noma sana, noma sana, noma sana. Nishawahi kudate na mtoto wa Kisukuma. Nishawahi kudate na mtoto wa Kisukuma. Unajua Wasukuma eh? Makofi kwao tafadhali. Makofi kwao Wasukuma. Wanajituma sana kwenye upande wa mahusiano. Wako vizuri. Yaani ni vile nikamwambia baby njoo ghetto. Chukua boda. Anakwambia baby nakuja na basikeli yangu. Wewe utanikuta. Nikasema okay sawa. Alipokuja, maana mimi nilikuwa nimetoka bafuni. Sasa mle ndani kulikuwa na panya fulani hivi. Nimeshika rungu. Nilivyomaliza kumuua tu Nikaingia zangu nje, na yeye ndo anafika. Akafika, baby, kama la ng'ombe. Nikasema, nini shida? Nini shida kama la ng'ombe nini? Kama ni hivyo mimi narudi zangu. Kama la ng'ombe ya Subani mimi sitaki. Nikasema shida sana hiyo, noma sana. Nikasema shida sasa. Shida iko wapi? Yaani kuona rungu anadai kama la ng'ombe ya Sumani. Nikasema hiyo noma. Nikatulia. Najua wanaume kingine washa kutaga wanaume. Wanaume kuna kitu fulani hivi kisha kutaga. Unajua mabosi zetu bana, mabosi zetu noma sana. Kuna bosi mmoja hivi nilikuwa nimekaa sehemu fulani hivi. Ameniahidi bana, mdogo wangu unakuja hapo sasa hivi. Nikasema okay, unakuja. Unakumbuka nyimbo ya Lava Lava, tajiri mbona arudi? Bosi hakurudi. Bosi hakurudi. Na huyo mimi namtaja tu, bosi Kalinga hakurudi. Makofi kwake tafadhali. Kalinga hakurudi. Yaani alisababisha mimi naosha meza zote za baa. Zote za baa mimi naziosha pale. Kalinga hakurudi. Yaani Kalinga akirudi, nakwambia Kalinga wewe ukifa unaoza. Haki ya Mungu. Kalinga ukifa unaoza. Haiwezekani mimi nakaa pale, nakaa pale, nakaa pale na kusubiri wewe hutaki kufika. Kalinga ukifa unaoza. Ila kuna mabosi wakifa. Mzee Bakiadi yuko wapi? Hao wakifa sasa hao. Yaani wale ni perfume. Wale mabosi wakifa ni perfume. Namuona bosi wangu Maarifa hapa. Yaani huyo ndo bosi bonge moja la perfume, perfume ya 100,000. Naomba nikushike mkono tafadhali. Makofi kwake tafadhali, bosi wangu huyo. Makofi kwake. Nakumbuka kikao cha kwanza mimi na Kalinga tulikaa kikao cha kwanza tunakutana. Kalinga tumekaa sana muda mrefu. Sasa tulivyokaa muda mrefu mhudumu akaona mbona hawanishtui? Mbona hawanishtui, wote wapo kimya? Basi pale mhudumu akaona ngoja niwafuate tu hivyo hivyo. Mhudumu akaja. Alipofika pale akaanza kuuliza, wewe kaka soda gani? Tukamwambia bosi huyu hapa. Umeona bosi huyu hapa. Alipofika pale bosi akasema hebu mhudumu rudi kwanza. Yule mhudumu akarudi. Acha bosi sasa atupige mambo. Wangapi wapo tayari kujinunulia soda? Tukasema hii noma sasa. Akauliza tena wangapi wako tayari kujinunulia soda? Tukakausha. Kwa mara ya tatu, wangapi wako tayari kujinunulia soda? Tukakausha. Akaanza kutupa usia. Unajua soda yani inakuletea afya mwilini. Tukasema ehe. Soda inajenga hichi na hichi na hichi na hichi. Nikamwambia ehe, umemaliza baba eh. Akarudia tena, wangapi wako tayari kujinunulia soda? Tukakausha. Akasema nyie 5,000 yangu mmekula. Alafu ukiangalia tupo 10. Akaanza kuitoa kwa mawazo. Unajua hivi imenihangaisha sana nyinyi, eh? Imenihangaisha sana, nimezurura kuna kula 5,000 yangu mnakula kirahisi. Okay. Akamwagiza yule mdada soda 5. 5, alafu ukiangalia tupo 10. Sasa acha sasa tupange wawili wawili. Akatupanga wawili wawili. Soda moja mnakunywa watu wawili. Yule jamaa alinipanga naye. Pafu moja soda imeisha. Nikasema huu mchezo sitaki. Asanteni guys.
Umaarufu wangu huu wa kibao najua mimi Mndewa. Nimetoka zangu huko nimevesha. Napita sehemu nakuta kijiji cha watu kaa 7 hivi. Kwenye kile kijiji anajua mtu mmoja, wengine wote sio hapa. Aliponiona nikaona kama kuna mtu karudi kwenye giza, nikaona tayari kanikataa. Alikuwa mfupi yule jamaa, sasa mimi mrefu. Roba mninginio unaijua kwamba yeye akikaa kwenye shingo huku chini afiki, kwa hiyo ananing'inia na wewe. Wake pia, lakini tunategemea atafanya vizuri zaidi katika majukwaa yanayokuja. Tunaomba support kwenu kama ilivyo support sasa. Sasa hizi namleta mtu mmoja mfupi sana. Unaye mwenaye makini. Mfupi katika wasanii wote ambao usiku wa leo wapo, huyu ni mfupi. Ila ana kitu cha kutuambia. Anaitwa Dokta wa Mchongo.
DJ, nimekupa biti. Nikiingia niimbe unaniwekea nyimbo ambayo mimi sielewi vipi? Au ndio hii Christmas una hela Pasaka. Weka biti hapo. Oh yeah. Oh na na na. Sorry boy, boss very good baba celebration nigga. Bombo club. Say you was the one I be waiting for.
Shape, baby you are waste. I go give you all mama million best. Baby you the best of the best. Yeah, I no go lie, you say you got me fall in love. You got me fall in love. Oh. You got me fall in love. DJ, sipajui haki ya Mungu, sipajui panapoendelea. Bongo ndo nchi pekee ambayo unaweza ukakariri nyimbo ya Kiingereza lakini maana you do me anything doni. Okay. Anyway, namkubali sana Harmonize. Yeah, mwanangu sana. Tunapiga story sana. Kuna watu wanabisha hapo. Kwani yeye nani? Maarifa. Anakwambia ake freestyle. So kila muda nitatafuta biki, natafuta pesa tangiarea, natafuta kiki. Kwani hip hop huwezi ukaimba tu taratibu? Ake freestyle. So kila muda natafuta mpaka upeleke haraka haraka ndugu yangu. Unaimba taratibu watu wanakuelewa, lakini mwana hip hop anaamini akiimba haraka haraka ndo watu wanamuelewa. Yule mwanajeshi Bongo unaweza ukamjua mtu, lakini ukifika sehemu kama hii, kwanza mimi hapa najiona konde. Wewe konga vipi mwanangu? La jamaa muongo yule, namfuatiliaga sasa. Okay. Tuanze. Kumbe ilikuwa ni utangulizi. Kama ushawahi kusikia dokta mwenye ukimwi, hii ngoma hapa. Mimi ni malaya. Yaani mtoto wa kike anaweza kaja hospitali nimtibie, lakini mimi siangalii ugonjwa wake. Naangalia kama Harmonize anachoangalia huko. Unacho? Yaani hata umekuja umezidiwa tutafanya. Amini. Kuna vitu ambavyo Mwenyezi Mungu kaviweka ambavyo ni ngumu sana yani kubadilika. Hebu fikiria mfano ile kauli inayosema wanaume watafute kwa jasho na wanawake waende leba, vice versa, wanaume waende leba na wanawake watafute kwa jasho. Kiasi kwamba mtoto wa kiume una mimba miezi 9 kabla haijafika kwanza unasumbua. Yaani wanaume wenzako wanakuja wanakuulizia hali yako. Eti unakuwa unajisikia eti kichefuchefu umetibuka. Ah, niache nini? Watu wanakuja wanakuangalia. Mtoto wa kiume eti una kaletea embe bana, nasikia nyongo imetibuka. Na hii ingekuwa inatuasili watoto wa kiume hasa pale ambapo mtoto wa kiume miezi 9 imefika sasa wanajifungua, wanaume wenzako wamekushika huku na huku. Unapelekwa hospitali kwanza unakutana na nesi mbabe. Ana nini wewe? Ah, muda wako uchungu umefika kaja kujifungua. Mpelekeni leba kule. Unapelekwa leba. Sasa kuna tofauti kati ya mwanaume na mwanamke wakati wa kusikia uchungu. Mwanamke tushazoea, kwanza sauti yake inamshawishi hata kama we, kama dokta kama mimi. Anavolia tunasema hapa tunaweza tukafanya sauti yake. Lakini mwanaume aliye uchungu, kwanza vijana wa hovyo kama mimi nimepata mimba sasa. Yaani uchungu kwangu nawachukulia masiala. Naambia sukuma mbe. Sukuma. Kwanza kuna sauti, kuna wengine ambao wanajifanya serious, wale ndio watakuwa sauti zao. Shukrani sana. Alhamdulillah. Na hii Christmas bro, wewe Mchaga. Huu ndio mwezi ambao Wachaga wengi huwa matapeli. Christmas ataenda kula, yani kwanza nauli ya kumtoa hapa kwenda Moshi Ni kipengele. Okay, tuendelee. Mambo mengi, mambo mengi. Congratulations. Uchungu. Unakuta kibaba cha watu kina mimba kinatembea hata hakijiwezi. Umefika pale unaambiwa na nesi sukuma. Kawaida yao lazima upige hapa. Sasa kuna sauti nyingine za baba, ndugu yangu mtihani. Unashindwa kujua huyu anajisaidia au anazaa. Eti unaambiwa sukuma. Oh! Jamani. Shule. Jamani, shule tumepitia changamoto nyingi sana. Tuachane na chekechea mpaka darasa la 7. Kuna kitu kinaitwa form 1 mpaka form 4. Kwanza form 1 ni darasa ambalo linakufanya wewe ujue hii ndo shule. Form 2 ni darasa ambalo linakufundisha maisha ya shule kwamba hapo umefuata nini. Form 3 ni darasa ambalo linakufundisha umalaya, kungwi. Form 4 huambiliki, mbabe wewe, huogopi fimbo. Umeona? Sasa kuna vipindi vingi, kipindi cha dini, sijui kipindi cha michezo, lakini kuna kipindi kimoja ambacho ni special kwa ajili ya kumfundisha mwanafunzi uongo, kinaitwa debate au mdahalo. Unakuta motion inasema kati ya regular na VIP ni yupi ambaye huwa anamsikia mchekeshaji kwa urahisi? Unakuta mtu anasema regular, I have a single point. Point yenyewe anakuambia kiingilio. Elezea, anasema regular ni mtu ambaye huwa makini sana kumsikiliza mchekeshaji kwa sababu anaonea uchungu hela yake, tofauti na VIP. Umeona? Mimi na brother wangu ni mwanajeshi. Nikipita mtaani mimi mnajiona nini? Wote hapa tunatambua kwamba kukitokea tatizo lolote la kitaifa, mtu pekee au yani si chombo pekee ambacho huwa ni maalum kwa ajili ya kulitatua hilo jambo ni wanajeshi. No, mtanisamee bro, wewe mwanajeshi utanisamee. Wanajeshi pia wanahitaji msaada kutoka kwetu, tena wanahitaji msaada mkubwa sana. Ukishindwa hata ushauri unamfuata, bro vipi? Kama kawa. Sema nyewe mnazingua. Angalieni na adhabu za kutupa. Nimeingia tu kwenye kambi yenu mnanipa adhabu kama hamna wazazi. Na tumekubaliana mwaka 2025 tarehe 1 mwezi wa kwanza hakuna mtu yoyote ambaye atamuogopa mwanajeshi. Kama ngumi tunazichapa. Nimepita kwenye kambi, nimekuomba msamaha hutaki, tunakunja. Nini? Mwanajeshi ndo mtu pekee ambaye anaweza akalewa kwenye pati kama hii. Kaibiwa simu, ukamfuata tu kwa wema asubuhi, anaulizia simu yangu iko wapi? Nikamwambia bro, kuna brother wangu fulani kachukua hapa. Akaenda bro, simu yako si Infinix? Ndio. Akaenda, akafuatilia akaipata simu yake, baadaye anakufuata wewe. Kwa hiyo mdogo wangu ulivyotaja Infinix, mimi mwanamke step. Haya, up down. Up up down. Adhabu zinaendelea. Umeona? Yaani mwanajeshi ni mtu ambaye sijui nchi anaikuta yake. Umeona? Kwa hiyo mwanajeshi tubadilike. Huu mwaka tunachapa ngumi. Mimi siogopi mtu, umetibukwa. Kuna bro ananiangalia kwa uchungu. Niiname. Amkawi. Jamani. Bongo Movie. Yaani Bongo Movie kwanza Bongo Movie muigizaji wake anakuwa yupo serious, anakuwa sura yake ipo serious, lakini vitendo ambavyo anavifanya havipo serious. Hasa movie za wengi mnafuatilia Bongo Movie. Kuna watu wanafuatilia Bongo Movie kiasi kwamba kuna maneno yanarudia rudia, anajua kabisa ubunifu hamna hapa. Mfano movie ya kijambazi. Movie ya kijambazi kuna majambazi watatu ambao wanabishana. Mzigo uko wapi? Mimi sijui boss. Nimekuja hapa. Ametokea mtu tumepigana, tumezipanga, amenipiga, akachukua mzigo akakimbia. Wakiwa majambazi watatu wakiwa wanabishana, yule mmoja aliyobakia lazima kuna neno atalisema.
Mzigo umeenda wapi? Ah, mimi sijui bosi. Sijui wanagombana yule lazima aseme jamani, huu sio muda wa sisi kugombana. Kikubwa tukae chini tujadili, tujue tunapata wapi mzigo. Hiyo ndio Bongo Movie ambayo mimi naijua. Na Bongo Movie kwanza majambazi wake wanakuwa hawapo serious. Sura ipo serious lakini vitendo. Unakuta jambazi anaambiwa wewe mimi nitakuua,
Ananyoosha shingo.
Na majambazi wengi wakitishiwa, wakijifanya ushababi. Yaani sura ipo serious lakini kitendo sasa. Unaona umechukua mzigo wangu. Yaani jambo linaashiria yeye hatari, yeye anafanya hivi. Jamani. Vile vile katika sini za Bongo Movie kwanza wanateteana, hata katika sini zao wanateteana. Mfano mwigizaji wa Bongo Movie akawa anaigiza fresh afu akacheka bahati mbaya, utasikia kwa mwanangu mimi naongea unacheka. Wanakuwa wanateteana fulani hivi. Umeona? Basi la mkoani alafu ukapakizwa na dereva mwenye stress za mapenzi. Wanaboa. Kwanza gari inatoka Mbezi kwa Magufuli mpaka inafika Chalinze, nyimbo za Jay Melody, tunajua hapa tunaenda kutupwa hapa. Dereva hapo serious, jasho linatoka. Au kuwa niambie kitu gani? Si nini kitu gani? Dereva chozi inataka itoke. Unasema hii safari hatufiki. Na madereva wale wanakuaga yani si wanatuchukuliaje? Hivi isha kupanda hii ishamtokea kila mtu. Umepanda gari, dereva kakimbiza, anataka overtake, mbele kuna gari lingine. Akachungulia hivi hamna gari. Akaitoa gari sasa ana overtake, anaangalia hivi anaona gari nyingine, anachuna brake. Pale abiria wote ni hivi. Yaani lazima uchungulie siti. Umeona? Kila mtu ana rafiki yake amekuja hapa. Hakuna marafiki ambao kwanza hivyo ushakuwa na rafiki yako mmoja hivi kiasi kwamba akiwa anasemwa na watu wengine, wewe uogi bwana mchafu wewe, hanuni. Lakini wewe ukiingizia kwa mwanatu waogi, umenuniwa wiki nzima. Umeona? Au rafiki fulani ambaye tuachane na marafiki jamani. Kuna kitu kimoja ambacho kinaniuzi sana. Kuna hii tabia ambayo unaangalia klipu mtandaoni, mfano TikTok. Kuna klipu, yaani katika klipu utakazoangalia kuna moja itakuchekesha sana. Sasa unacheka, kuna mshikaji yuko pembeni anakuja naye anachungulia. Ikamchekesha. Akaamua ajipe mamlaka, anakupokonya ile simu, anaangalia naye anacheka. Shida sio aache kukuonyesha kwamba hana uchungu na bando lako, anaendelea kuswipe clip nyingine. Marafiki mimi wananisa. That was my time. My name was Dr. Mchongo.
Makofi mengi kwake mchongo kweli. Kwanza mdogo kuliko wote. Angalia alipopita, anapita juu ya speaker. Zikiharibika tutamsikiaje tena? Sawa, ila amefanya kitu kizuri, makofi mengi kwake. Na mimi nimemfurahia, si ndio jamani? Sawa kabisa. Sasa namleta rafiki yangu mwingine. Huyu kakaangu si kakaangu, mdogo wangu si mdogo wangu, lakini hapa hata pande bajaji hatuboi. Hapa mbali sana, haya maji marefu. Huyu mstaarabu katika vijana wangu wote wastaarabu, huyu ndio mstaarabu. Hata hela tukiwa hatuna pa kuweka tunampaga yeye ashike. Tunamwamini hadi kwenye fedha. Naomba nimlete kwenu kwa heshima na taadhima, mumpokee. Anaitwa Angie Betty. Angie Betty. Makofi mengi kwa Angie. Angie Betty, makofi mengi kwako.
Tena mstaarabu lazima nije nakimbia. Okay. Hi ladies and gentlemen. Unajua nitakuwa nawakosea sana kama nikiwaambia hello mabibi na mabwana, kwa sababu dada zetu hapa nikiangalia makeup zenu naona ni makosa kabisa kuwaita mabibi. Hata nyinyi wanaume kuwaita mabwana naona kama I sound. Narudia tena. Hi ladies and gentlemen. Okay, sasa cha kwanza ni wasifu, mmependeza sana. Ni kawaida yenu au ni leo tu? Leo tu? Sio leo tu, kabla huu mwaka hujaisha. Najua Krismasi mtapendeza tena, mwaka mpya mtapendeza tena. Uongo kweli? Nikiangalia VIP hapa naona mmenyuka kweli kweli, mmependeza. Sasa mmenikumbusha tukio moja. Unajua huu jana bado na mambo mengi. Ujana na mambo mengi kama alivyoimba yule msanii nani yule Bombo nani?
Anaitwa Manguruwe. Sio Balio bana, hata kama simjui lakini sio Balio. Anaitwa nani? Harmonize. Yes, yes. Okay. Sasa enzi za ujana wangu niliwahi kuvamia sherehe moja. Ilikuwa ni harusi. Kama mnavyojua vijana, tukisikia matukio kuna mchele. Tuna kadi yetu moja inaitwa kadi ya chuma. Ile kadi ndio unaingia kila sherehe. Sasa mimi na washikaji zangu bana, siku hiyo nikaamua kuwasaliti. Wao walikuwa wakinipa michongo katika sherehe mbalimbali, lakini mimi ile sherehe sikuwapa mchongo, nikaenda peke yangu. Nimefika pale kumependeza kweli kweli zaidi ya hapa. Nimeingia pale nikachagua meza yangu moja ya kukaa. Nikaona meza fulani na matata yanawaka ina mavitu makubwa makubwa, nikasema yes, hapa hapa. Nikafika nikakaa zangu. Nilikuwa nimevaa zangu venti na kadeti, mapigo fulani ya matajiri wa Sumbawanga. Kama mnajua matajiri wa Sumbawanga, wenyewe wanaitwa Wandewa. Nimekaa zangu pale mezani, kilichoanza kunitisha ni mavitu yaliyokuwa yanashushwa pale. Yalikuwa yanashushwa mapombe ya bei mbaya. Sasa tatizo sio pombe, tatizo ni majina ya zile pombe. Pombe zina majina ya watu. Sasa nikahisi labda katika ile meza inawezekana kila pombe inayoletwa hapa imeandikwa jina la mtu, mara Jack Daniel, Captain Morgan. Nikasema leo nimejichanganya mpaka ifike pombe yenye jina langu nishakamatwa hapa. Sasa nikazidi kupata mashaka kwenye ile meza. Sasa kama unavyofahamu, wakikaa watu wazima, watu wenye pesa zao wastaarabu, wanakuwa wanapiga story mbalimbali. Na kijana kama kijana ukivamia katika meza ile, lazima uwe na uelewa kidogo wa mambo ya siasa, na michezo michezo. Sasa mambo yanaendelea kule Palestina na Iran. Sasa stories zilizokuwa zikiendelea pale ni juu ya vita vya Palestina na Iran. Sasa mimi mwenzenu mambo ya vita ya Palestina na Iran hata sielewi. Mara nasikia wengine wanasema ule mgogoro ni kwa sababu ya masuala ya kidini, mara wengine ni mgongo tu wa Marekani, sijui anataka kuiba nini, mimi sielewi. Wamebishana sana. Kuna mzee mmoja alikuwa akipitisha pitisha macho ananiangalia mara kwa mara. Nikahisi labda huyo ananishtukia mimi sio mwanakamati. Sasa baadaye yule mzee akasema acheni kubishana. Hamuoni tumekaa na kijana msomi hapa? Kijana anaonekana ametoka chuo huyu muda sio mrefu. Kijana, una maoni gani kuhusu hili? Mimi najiuliza maoni, nitasema nini mtu wa watu? Sijui hata Palestina na Irani ni nini. Sasa ikabidi nichukue juisi kidogo, nipige funda moja la juisi kulainisha koo. Nikasikia mzee mmoja ameropoka. Unajua vijana smart kama hawa ndio walivyo. Kabla hajajibu maswali lazima kidogo ashushie kajuisi. Nikasema Yesu wangu, leo Manju kameza ngoma leo. Nimekaa pale nimetulia, bwana we, Mungu sio Asumani. Najiuliza nitafanyeje, nitajibu nini? Ghafla DJ MC akawaamsha watu, akamwambia DJ, tunapowaamsha wanakamati kidogo waje wacheze. Ikapigwa ile ngoma ya Diamond ile, inaanza achi. Achi inaitwaje ile? Inaitwaje? Inaitwa Wadada na nyimbo za Diamond. Okay. Sasa imepigwa ile ngoma, Wandewa wanaingia. Nikasema hapa hapa ndo natorokea hapa. Nikiamka kucheza sirudi tena hii meza. Tumeingia pale kati tumecheza. Tumecheza, nimecheza kwa sifa sana. Watu wanajua labda najua kucheza, labda nini, nimefurahi sana ile sherehe. Kumbe mimi nafurahi kwamba nimepona. Yaani nikiondoka hapa sirudi. Umeisha muda wa kucheza, lakini hakuwahi kuhudhuria kikao hata kimoja, na tunasikia yuko Marekani anaendesha biashara zake kule. Wanashangaa pale, ndio wewe kijana, ndio wewe. Makofi yakawa mengi pale. Sasa wanasubiri nijibu swali lao la kwamba vacation nitaenda wapi. Mungu sio Asumani. Nikasikia tena MC kamwambia DJ, shika. DJ akashika. Ndugu mabibi na mabwana, mwenye hali ya namba EJK 618 tunaomba akaweke gari lake vizuri. Nikasema yes, hapa sasa mimi naondoka na sirudi tena. Nikasimama, watu wote wakashangaa. Kijana mdogo hivi anamiliki Harrier. Niliposimama akasimama na mzee mmoja hivi mkubwa mkubwa. Nikasema Yesu wangu, hapa leo sichomoki tena. Yule mzee ikabidi anifuate akaninongoneza, kijana, na wewe unamiliki Harrier? Nikamwambia mzee wangu, hapana, mimi hata hiyo Harrier sina, lakini kuna mtu wangu naenda kumpokea pale nje. Akasema haya tuongozane, hamna shida. Tukaongozana. Baada ya pale niliondoka mbio, lakini sasa nikawaza, naondoka hapa naenda wapi? Niende nyumbani? Nyumbani kule nimeaga narudi asubuhi, inakuwaje narudi saa 5? Nikasema hapana. Nikaenda zangu baa. Nimefika baa pale, hata hamu ya kunywa pombe sina. Niko Naagiza zangu maji ya jelo jelo. Naagiza maji ya jelo, akiisha naagiza tena, nakunywa huku nalia. Watu wakipita pale wananipa pole sana. Pole, lakini angalia mapenzi yatakuua. Yaani wangejua kilichonikuta, wanasingizia mapenzi bure. Lakini kinachonisikitisha mpaka leo nikiongea leo inauma. Ile ndo sherehe yangu ya kwanza niliondoka bila kula. Lakini sishangai kwa sababu ndo tabia yetu Afrika. Unajua Afrika tuna tabia zetu fulani hivi ambazo ni unique all over the world. Kwanza cha kwanza tunapenda sana sherehe, sio sherehe tu. Yaani bora hata iwe sherehe ya maana. Waafrika tunapenda sherehe zisizo na sababu. Kwa mfano juzi jirani yangu ananiambia kwamba oya, kesho tutakuwa na sherehe ya kuzindua makreti ya soda. Makreti ya soda ndio. Sasa kilichonishangaza imefika hiyo kesho watu walivyovaa pale. Mwingine kavaa shati la kijani, mwingine kavaa mashati ya njano, mwingine mashati meusi. Unawauliza, nyinyi kwa nini mmevaa kijani? Anakujibu, mimi nimevaa kijani ili niwakilishe soda za Sprite. Wewe kwa nini umevaa njano? Mimi nimevaa njano ili niwakilishe soda za Fanta. Wewe kwa nini umevaa nyeusi? Mimi nimevaa nyeusi ili niwakilishe soda za Coca-Cola. Sasa shida sio hivyo. Shida ni ule muda wa sherehe. Aliniambia kwamba sherehe itaanza saa 2 asubuhi, lakini kibongobongo lazima ushtuke. Mbongo akikwambia sherehe saa 2, nenda saa 5. Mimi nimejikoki nimeenda pale saa 2. Kufika mimi ndo naiamsha ile familia. Nimefika nimegonga mpaka hodi. Anatoka na taulo yake kiunoni na mswaki mkononi, ananiuliza, jirani kuna shida gani? Kuna shida yoyote? Namwambia blaza, shida tena? Si ni muda wa sherehe? Ananiambia, ah blaza, umeakanyaga, rudi baadaye kidogo. Lakini pia Afrika tuna vitu vyetu katika majina. Waafrika sisi tuna majina fulani hivi. Kwa mfano, professionally mimi ni mwalimu. Sasa kuna siku moja niko zangu shuleni nafundisha, akaja mzazi mmoja amekuja kuandikisha mtoto wake wa darasa la kwanza. Ni mzazi kutoka Mbeya. Sasa yule mzazi namuuliza mwanao anaitwa nani? Ananiambia mwanangu anaitwa Atuganile Mwakiosa Chonza. Nikaguna kwanza. Anaitwa nani? Mzazi akaona isiwe tabu, hawezi kurudia tena. Akaniambia, mwalimu, najua unakoelekea. Unataka tu tubadili hilo jina, lakini hilo jina siwezi kubadili, lina maana kubwa sana. Hiyo haikunishtua. Nikamuuliza, lina maana gani? Maana aliyoniambia, ananiambia jina hilo lina maana ya mti mkubwa wenye mizizi mirefu. Sasa najiuliza, yule ni mtoto au ni mti? Lakini pia Waafrika sisi ninachowasifu ni kitu kimoja tu. Sisi ni watu wa imani sana. Yaani jambo lolote liwe kubwa liwe dogo, yeye atapiga magoti atamuomba Mungu. Sasa juzi kati hapa wiki mbili zilizopita nilikuwa na rafiki yangu mtandao wake wa simu umegoma. Akaniambia, oya, leo mishe mjini haziendi. Wazee wa kuuza online. Ananiambia watu zetu magoti tusali. Tukapiga magoti pale tukaanza kusali. Lakini mimi siamini sana mambo ya mtandao tu tunayahusisha na Mungu. Tumesali we, tumesali. Baada ya hapo ananiambia sasa sikia, Mungu anaenda kujibu. Nikasema ehe. Haya, ngoja tusubiri. Tumekaa, baadaye mtandao umerudi. Anakuja na shangwe kweli, umeona? Maombi yangu hayo, maombi yangu hayo. Kumbe hiyo siku ndo siku Tigo amebadili jina kutoka Tigo na kujiita Yasi. Nikasema sawa. Lakini kitu kingine, Afrika katika vitabu vya kihistoria tunaamini kwamba Afrika sisi ni watu wa mila. Mila zetu pamoja na imani zingine zingine. Sasa kuna wakati unarudi likizo, ile tu unafika nyumbani unakutana na mdogo wako anaanza kukupa story. Kaka, unajua yule jirani yetu juzi amebadilika amekuwa paka. Unaanza kuogopa, hapa bora ningebaki mjini Dar es Salaam. Sasa na wewe anakuwa amekupa ujasiri. Kesho hata paka akikatiza mbele ya nyumba namwambia wewe usinitishe, nakujua wewe ni bibi Mwenda. Kumbe ni paka wa watu tu ana shida yoyote. Yaani ni tofauti sana na wenzetu wazungu. Wenzetu wazungu paka kama yule akikatiza mbele ya nyumba yake pale, utasikia anasikitika, wow, such a beautiful cat. Shida inakuja kwetu sisi, hata bundi akisimama juu ya bati. Wenzetu wazungu utasikia tu anasema yes, I think that owl is looking for food. Anahisi yule bundi ana njaa, lakini kibongobongo yule bundi asimame juu ya bati, utasikia laana gani tena hizi mwisho wa mwaka, na simu itapigwa kule kijijini. Okay. Lakini pia tunaelekea Disemba jamani.
Disemba tunachofahamu sisi Disemba ni mwezi wa likizo. Lakini kipindi hiki ndo kipindi ambacho namkuta mtu yuko ofisini. Mtu yuko ofisini amekaa serious na kompyuta yake pale, unajua anafanya kazi za maana, kumbe yuko anakagua tiketi zake za Njombe. Sasa ndo kipindi ambacho mabasi yanajaa kila kitu. Yaani mtu anasafiri kama anahama. Magodoro, kuku, sijawataja abiria wa Kigoma lakini unakuta kaeka kila kitu, magodoro, kuku, kama arudi tena. Na kinachosikitisha zaidi ni siti ya watu wawili, unakuta wamekaa watu wanne. Lakini licha ya changamoto zote hizo za Disemba, mimi ninachofurahi, Disemba hamna maskini. Disemba kila mtu tajiri. Haijalishi. Lakini utakutana, unakutana naye, mnakutana supermarket ananunua vitu vya gharama, mnakutana naye katika maduka makubwa ya nguo ananunua nguo nzuri, lakini ikifika Januari unamwona anachukua zake viatu vyake vya miaka miwili iliyopita anavisafisha. Ujue kabisa hapo hiyo ndo Januari. Lakini wakumbushe, tutumie pesa vizuri, Januari inakuja. Kuna viwanja vitauzwa 500,000, magari yatauzwa laki. Kwa hiyo ndoto ya kununua gari mimi kwangu binafsi inaenda kutimia kwa sababu Januari hii hapa naiona. Na naona mnavyoponda pesa. Mimi sio nabii, lakini nawaambia tu hivyo. Lakini pia kitu cha mwisho niwaambie kitu kimoja, mahusiano ya Disemba. Ase, wanaume, niwape kodi moja. Mahusiano ya Disemba. Disemba hakuna kuomba namba kwa mdada. Unajua, unapomsimamisha mdada Disemba hii unamuomba namba, unamwambia hey cutie, naomba namba yako. Yeye hasikii naomba namba yako. Yeye anachosikia, anasikia naomba matatizo na shida zako zote. Sasa nikwambie tu, pale hamna mpenzi, anaenda kukufanya kuwa sponsor on duty. Yaani wewe ni Disemba tu. Ikifika Januari mkitoboa, show ijayo ya Tabasamu Show mimi nawalipia VIP. Asanteni sana.
Yeah. Toe shukrani za dhati kwa wadhamini wetu. Mtu mmoja anaitwa Mfalme Sembe, wauzaji wa sembe kabisa Kibaha nzima. Wewe hata ukitaka mifuko 800 unapata. Jumla na rejareja wanauza. Pia tunaye dada yetu Neema Mbuzi, kama nilivyowaambia mwanzo. Wanauza mbuzi mzima wenye gumi nne anatembea, mkitaka nyama mnapata. Bango lake kubwa liko pale na namba zao za simu ziko pale. Tuwaungishe hawa. Ni mabosi lakini ni vijana. Wameamua kutusapoti vijana. Ni muhimu kuhakikisha uzeeni tunafika nao. Na kizazi hiki mjue mtazeeka pamoja, mkae mjue. Hamna kumkwepa mtu mwenzake labda ufe. Lakini ukiwepo maana kama tutazeeka, tutazeeka pamoja. Shukrani pia kwa mzee Backyard kwa kufanya na kuturuhusu kufanya hii show hapa. Lakini pia Meeting Point Madam Lackness Mukiwa popote alipo, heshima kwake, asante kwa kusupport. Na pia Jafet Manguruwe kama nilivyowaambia. Nguruwe wapo wengi, amesema wengi sana, wengi. Ameongeza mabanda. Kwa hiyo naomba tuwasupport hawa watu ili waendelee kutusupport sisi ili tuweze kuleta vijana wengi sana mtaani. Yawezekana kwa na mjomba wako nyumbani, shangazi yako, wa dada. Nilipata comment moja niwashirikishe. Niliulizwa, hii post unayopost ya stand up comedy, mbona hakuna gender balance? Gender balance tena, unajua kiona kizungu kimeingia, usikurupuke kujibu hilo swali. Nikaanza kutafuta gender maana yake ni nini na hii balance ni nini, kwa sababu mimi nilisomaga hesabu sekondari, najua balance equation tu. Hii balance nyingine sijajua ya gender. Nikamtonya mwanangu Omari Ticheli, akaniambia baba, wanaulizia mbona hamna mdada hapa, wanaume watupu. Ni kwamba ni hivi, hawa washikaji wote unaona, ilikuwa mwezi wa 5 kama sio mwezi wa 6, niliita audition ya vijana Kibaha. Tunahitaji stand up comedy wenye uwezo wa kushika jukwaa na kufanya jambo. Walikuja wengi sana, mpaka mara ya mwisho kwenye usaili walikuja 25. Kati yao 25 nilikuwa na wasichana wawili tu, na nikawapa nafasi wakatoboa katika vijana 10 walitoboa. Issue ni kutoka kwenye 10 kuja hapa kwenye stage. Huo ndio ulikuwa mchongo mwingine. Ni wasii kama mna wadada huko na ni wako Kibaha, ili jukwaa linawaruhusu. Lakini hawaji hapa kwa sababu mimi nampenda kwa sababu ya sura yake au nini. Lazima awe na uwezo na nia. Wanao support wanataka waone uwezo na nia zetu. Changamoto ni nyingi mpaka hii show inafanyika. Maarifa anajua. Na mpaka sasa hizi nimemwambia Maarifa hapa uondoki mpaka show inaisha. Ushaelewa, kwa sababu ametoka Dar es Salaam kaacha mambo yake kuja kutusapoti sisi, kwa sababu na yeye katoka miongoni mwetu.
Na yeye alikuwa anapigwa kelele hivi hivi, majukwaa haya haya. Nia yake imemfanya awe hapa alipo. Tunamuona wa kawaida sana, ila kuna watu wakimuona huyu bila 800,000 milioni haendi. Na hapo ndo anaenda kuhudhuria tu kama hivi. Ukimtaka apande aimbe hapo milioni 3, milioni 4. Sisi tunamuona bure hapo. Kuna watu wamempa 5 pale, nimeona wamempa 5 na nini na nini na nini. Safi kabisa, kwa sababu ni miongoni mwetu. Sasa kuna makina Maarifa wengi kupitia majukwaa haya. Ndugu yangu Smart yule pale mwimbaji anapambana sana, wako Dar es Salaam huko. Nia. Kwa hiyo wadada, majukwaa haya yapo, lakini onyesheni nia kidogo. Sawa mwalimu, nasikia eh? Tuambie wajomba zetu, tuambie jukwaa lipo na nini na Kalinga, jukwaa lipo. Ila mwambie kabisa lazima uwe na nia kweli. Huwa wanasahau wadada, sio nyinyi, siwaambii nyinyi, naambia wao wasanii wetu. Huwa wanasahau, wakija kwenye jukwaa hili anazingatia sana kutuonyesha alivyoumbwa na Mungu kuliko kile kitu ambacho anakisema hapa kwa stage. Abadilishe sasa ile nguvu anayotumia kwenye mwili aje aitumie kwenye kipaji chake, ili tupate wadada. Jukwaa lijalo na waahidi nitaongeza nguvu kubwa, wadada wawepo hapa kwenye stage. Makofi basi kwangu jamani, makofi mengi. Au wadada mmechukia? Au wadada mmechukia? Hamwataki wadada waje hapa? Sawa basi, kwa hayo machache pia niseme asante kwa ndugu zetu Maarifa, kama nilivyosema mwanzo, Dato gari linauzwa, asante sana. Konkara kutoka Chikatu, kaka mkubwa, asante sana, na ametoka safari, ameshuka hapa kwa heshima kabisa. Asante sana kaka mkubwa. Nenzo, huyu hapa Nenzo toka Watu Baki, bonge la jukwaa hili cha mtoto, bonge la jukwaa, ametoka kwenye jukwaa kubwa, amekuja kutusapoti. Nenzo, asante sana, kijana mwenzetu huyu. Pia asante kwa Method Mselewa, pia katibu wa mbunge anatusupport sana vijana. Wine Library yupo, asante. Pia Clemens Kagaruki, asanteni sana sana. Muda huu naomba nimletee mwimbaji Dan, huyu jamaa anaitwa majina ya wasanii nayo sometimes. Ngoja nisome. Anaitwa Danix.
Salamu zenu wakubwa, Maarifa, Konkara, washikaji wote. Mimi kwa heshima kwanza ningependa kwanza ni bless kwanza Kibaha. Maanake Kibaha imehusianisha na Pwani. Kuna wasanii kama Maarifa na Mbosso ni wa Pwani. Penzi ni maradhi nishikwe pumu, ninakupenda we ashki majununu, usinifiche hadharani baby ni chumu, mengine tuyafanye tukiwa rumu, haki ya Mungu wala yukinizurumu. Mimi wewe sitaki nikukwaze, usinikwaze, tukapa maneno tutangaze, wengine wanangoja sikugombana. Penzi kwenye kibaba lijaze jaze, mambo yakinikaba uniliwa. Je, twende. Mimi sijiwezi kwako wewe, si umeniroga, nifanye vile upendavyo,
Cheche.
Okay. Bwana, makofi mengi kwa mwanetu huyu hapa. Makofi mengi sana. Bwana ametisha.
Mabibi na mabwana, shikamoni. Sawa. Unajua katika maisha kuna mambo mengi tunayopitia. Hususan kama sisi vijana hapa kuna mambo mengi sana. Mimi hapa lakini nakumbuka nimekaa chini nikafikiria hivi hao wafanyabiashara wanapitia mambo gani au wanafanya vitu gani au wanafanya ujanja gani wao katika biashara zao. Nilichokifanya nikagundua wanapenda vitu vingapi? Viwili viwili. Kama kuna mfanyabiashara yoyote humu ajipigie makofi. Bila kinyongo, wewe jipigie makofi mwenyewe. Kwa sababu baada ya kufanya research zangu mimi nikagundua wafanyabiashara wanapenda vitu viwili viwili. Sasa juzi nimeweza kwenda pale Kariakoo. Nimefika zangu pale Kariakoo safi, unyama mwingi. Baada ya kufika pale nikamuuliza brother, hivi kiatu shilingi ngapi hicho? Akanambia 90,000. 90,000, lakini 70,000 unaweza kuchukua. Mpaka hapo biashara mambo mangapi? Mawili. Nikafikiria hii inakuwaje hii? Nikatulia. Sasa kwetu kule mtaani kwetu huwa kama kuna panya panya fulani hivi, unajua kuna panya kama panya buku hivi, yani wanasumbua sumbua nini. Nikaenda dukani, nilipofika pale dukani nikawa naulizia nini? Sumu ya panya pale. Nilifika pale naulizia sumu ya panya hii shilingi ngapi? Akaniambia hii shilingi 2000, lakini hii shilingi 3000. Sasa hii kwa nini 2000? Lakini akaniambia hii inaua kwa haraka hii, lakini sio kwa haraka, lakini taratibu. Mpaka biashara mambo mangapi? Mawili. Nikasema fresh, haina noma. Mimi nikatulia. Nikaenda, nilipofika mbele nikasema lakini wafanya biashara hawa huu ujanja wanaotoa wapi ujanja wao wa mambo haya? Kwa nini wanakula mambo mawili mawili wafanya biashara eh? Kwa nini lakini? Nikafikiri kumbe wanatohoa katika Biblia wakati wa Mungu anamuumba mwanadamu. Wakati Mungu anamuumba mwanadamu, Mungu alimuumba mwanadamu na mambo mangapi? Mambo mawili mawili. Najua kuna watu watakataa. Ndani. Kuna watu watakataa kabisa. Binadamu mbona macho mangapi? Mawili. Miguu mingapi? Watu watakataa kabisa. Na masikio? Na pua ngapi? Watu wanasema pua mbili, fresh tu. Lakini nikafikiria, hawa biashara kwa nini? Bado nikaenda kufikiria, kumbe hata bado huo mpango ukiendelea kuwa nao, hata ukiangalia kwenye mpango wa Mungu, bado Mungu katika uumbaji wake kama binadamu, lakini bado kamwekea vitu hapa. Nadhani wakubwa mmeelewa. Bado akaumba ardhi na mbingu. Unaona? Akaumba mwanamke, akaumba na mwanaume. Akaumba ke, akaumba na me. Lakini nikafikiria hapa biashara wameingia mpaka wameingia kwa wapishi huko. Ukisei kwenye sherehe za kisasa, ukienda kwenye sherehe za kisasa wafanyabiashara wameingia, utakuta pale wameweka vitu vyao. Utakuta hapa kuna nyama hapa ya kukaanga, hapa nyama ya kupika. Bado hapa hapo utakuta kuna vinywaji. Hapa utakuta sei bia, lakini hapo utakuta nini? Soda. Maji ya moto, maji ya baridi. Hao wafanya biashara. Hawachi kitu. Bado mtakataa kabisa. Wafanya biashara hao. Acheni. Nini? Wafanya biashara ni watu ambao wanapenda sana vitu viwili viwili. Sei juzi nikawa nimeenda kwa mjomba wangu pale Mbagala pale. Nimefika zangu pale Mbagala, nimetulia. Sasa tulikuwa tunapiga kilugha chetu mimi na uncle. Jakukaya mola hene, tuende akine.
Lakini ena wakaya valende akine naomba tonoko yagete liteko milimo tuleho tuhu. Yani kule nyumbani tupo tupo tu, hatuna tunachokifanya yani. Kasema haina shida. Lakini nikakaa baada ya kukaa kama miezi kadhaa nikatambua kumbe watu wa Mbagala nao wana kama kautawala kao kama vile nchi fulani kama ilivyo Tanzania. Yaani utaangalia raia wa Mbagala. Raia wa Mbagala nusu askari nusu raia. Ukitaka kutambua hilo, wakati wa jioni gari za kutoka Mbezi tu Mbagala, utatambua tu watu kupanda kwenye gari kwanza pale. Si kwetu mikoani kule tunafahamu kwamba magari wana milango miwili, upande wa dereva na upande wa abiria. Lakini Mbagala tofauti kabisa. Mbagala tofauti. Wenyewe na taratibu kao. Unakuta pale yani mtu yuko makini kitu kwenye gari pale, vipi huyu tena? Lakini fresh tu watu na normal mtu afike salama. Nikafikiria hata ukiangalia sasa vyakula vya Mbagala pale, vyakula vya Mbagala bei nafuu pale. Utakuta mtu na 2000 yako pale, 2000 yako pale umetulia. Asubuhi unapiga zako msosi, kwa sababu sio mambo mengi uliyofanya. Unachukua zako miogo ya 300 na chai ya 200, fresh tu kinyama. Kifika mchana pale unachukua zako buku, pika zako ugali na dagaa za kutosha, fresh tu, maisha yanaenda. Kwa sababu usiku ni muda wa kwenda kupumzika, kulala. Unachukua zako 500 unaenda kupumzika, unachukua. Sasa pale Mbagala za Kem pale kuna mama fulani anaitwa Mama Mamvua. Yule mama ni maarufu sana Mbagala za Kem kwa pembeni hapa, ile stendi. Nadhani hapa kuna mtu ashafika pale Mbagala. Kama kuna mwananchi ashafika Mbagala, jipigie makofi hapa. Kama ushafika Mbagala, jipigie makofi mwenyewe. Nadhani wapo wengi wameshafika Mbagala. Pale Mbagala nadhani Mbagala za Kem pale gari zinapoingilia hapa pembeni hapa. Ni mama maarufu sana. Pika miogo yake safi. Sababu ni jioni, muda wa kwenda kupumzika, unachukua zako miogo ya 500 pale. Umemaliza pale miogo fresh tu. Maji ya kutosha huo, mapilipili, chumvi, kachumbari fresh, maji ya kutosha. Siku imepita. Lakini ukifikiria kuna miziki ya kizamani. Hii miziki ya kizamani ilikuwa ikipigwa, wewe mwenyewe unasema hii miziki fresh. Yaani mwenyewe ukikaa ikipigwa mwenyewe unasema huu muziki vipi huu? Lakini hebu je nipigie kama muziki wa kizamani kidogo. Shikia. Hii ni miziki ya kizamani. Ilikuwa ikipigwa, wewe mwenyewe ukikaa ukiangalia unasema kwanza mtunzi tu. Unamwona kweli mtunzi huyu anachokiimba anamaanisha. Baada ya hapo ukiangalia hata tungo zake, sasa hata maarifa yanafahamu muziki ya kizamani. Hata kikaa kiangalia muziki ya kizamani kweli ina unyama wake. Sasa kuna sisi mbwa hapa. Mbwa sisi mtoto 2000 tunavyosumbua. Yaani muziki wenyewe ukianza tu ni mchaka mchaka. Yaani ni mchaka mchaka mwanzo mwisho. Yaani DJ kama una access hebu kidogo tu watu wasikie kwanza wenyewe.
Twende twende. Wote twende. Ati twende.
DJ. Jamani, naomba shika, sio poa. Hii miziki ya kisasa inaweza kutoa roho. Hata kama una magonjwa makubwa, wewe mwenyewe lazima yatoke. Sio poa. DJ, nashukuru sana. Hii miziki Mtakuja kututoa roho. Asanteni sana, naitwa Mr. Sembo.
Makofi mengi kwa Sembo. Yeah. Karibu sana kaka mkubwa. Karibu sana, karibu sana. Makofi mengi kwake hayatoshi jamani, kwa heshima. Kwa heshima kubwa. Ehe.
Naomba hiyo mic. Oh, Kalinga, hongera bwana. Shika mic kaka. Hongera sana my brother.
Asante bro.
Umeona watu waliokuja hapa?
Yeah.
Hawa sio ndugu zako kaka.
Kabisa.
Hawa ni watu ambao wamekuja kukusupport. Maana yake umeweza kuwashawishi kutoka sehemu tofauti tofauti ili wafike kwenye tukio ambalo wewe umeandaa. Kwenye macho ya mtu mwingine anaweza kaona ni jambo la kawaida sana. Lakini zipo familia ambazo unakuta labda memba wa familia nzima ni watu 10 tu. Lakini mnaitana kwenye kikao cha familia na sio wote mnafanikiwa kufika. Na nyinyi ni ndugu. Kwa hiyo kukusanya watu idadi hii, hongera sana. Mimi nakumbuka zamani kidogo tuliwahi kwenda kufanya show sehemu, pigwa PA zile na nini, promotion ya kufa mtu, yani unaona kabisa kwamba kwa promo ile lazima tukutane na watu.
Asante.
Imefika siku ya mchongo, tumeenda kwenye ukumbi, kuna watu wanne. Alafu sasa changamoto pengine sio kuwa na watu wanne, kwa sababu hivyo vitu vinatokea kwenye utafutaji. Wale watu wanne kaka hawataki kurudishiwa viingilio vyao. Unajua ishakuwa ni watu wanne. Kwa hiyo kwamba sasa watu wenyewe wanne hawa sio swala wala nini bwana. Ngoja umelipa tena wewe tena kwa hapa tunatudai 40,000. 40 yenu hii hapa wana. Nyie jikateni, sisi tuendelee na mipango yetu mengine. Leo tumekubali limekula kwetu. Wale wanasema hamna maarifa. Mimi shida yangu sio hela, mimi nataka uchane. Kwa zinatokea hizo, yani zinatokea sana sana. Kwa kupata umati wa hivi kiukweli na kitu ambacho amefanya kwa mara ya kwanza, hongera sana. Lakini jambo jingine, Kalinga mimi ni kakaangu. Haina maana kwamba tumezaliwa pamoja, lakini mtu ambaye ameziona hatua zangu muda mrefu sana. Pamoja na majukumu mengi ambayo kila mmoja yuko nayo, lakini sikuona sababu yoyote ya kutofika kwenye kitu ambacho yeye ameandaa. Na kama tunavyofahamu wote kuwa sadaka huwa inaanzia nyumbani. Na asije akasema labda ametoa gharama yoyote kwenye kunipatia, hapana. Mimi ndo nimempa yeye hela ili mambo yaweze kutokea. Na nimefanya hivyo kwa sababu ninatamani kuona vitu vikubwa vinatokea. Kwa hayo machache, Nezo karibu tupige story kidogo my brother. Huyu Nezo bwana.
Karibu Nezo.
Nezo ni ndugu yangu. Yeye kwao kabisa ni maili moja. Kama ambavyo mimi kwetu kabisa ni kwa Matias, yeye kwao ni maili moja. Ni mtu ambaye unaweza ukaona sasa jinsi sanaa ilivyo na nguvu. Yeye anatokea maili moja, mimi natokea kwa Matias, lakini hatujawahi kukutana Kibaha. Kilichotukutanisha ni sanaa. Yeye anafanya comedy, mimi nafanya mziki, anaona ninachofanya na mambo yanayotokea, na mimi nikaona anachofanya na mambo yanayotokea. Nikamuomba pia afike kwa ajili ya kumsupport ndugu yetu. Lakini kwa nini nimetaka asimame hapa mbele? Ni kwa sababu ameona vijana ambao wametangulia kuja kufanya. Pengine anaweza akawa ameona aliyemvutia au ameona nini wanaweza wakaongeza, lakini hata yeye pia akiwa ana chochote cha kutufurahisha anaweza akashare na sisi. Karibu my brother.
Usinifanyie hivyo bwana.
Ndio nishafanya kaka.
Wewe chana kwanza afu
Umechelewa.
sasa hujanipangilia. Vitu vinahitaji maandalizi hivi ndugu yangu.
Kweli?
Kweli.
Basi wewe fanya ambacho unaona ni sawa kaka.
All in all ni kupambana tu ndugu yangu. Sanaa inahitaji consistency sana. Yaani hata kama unajua, lakini kama una ule mwendelezo, watu wakawa wanakuona, wanakuona, wanazoea, inakuwa sio unyama wala nini. Kwa hiyo ndio hivyo tu ndugu yangu.
Sawa, hamna shida.
Au unasemaje?
Sisemi. Nimefurahi kwa sababu tumemwalika na mwisho wa siku ameweza kuitikia, na ni miongoni mwa watu ambao hata Kalinga sikuwa nimemwambia kabla kuwa watafika, lakini mimi nilikuwa nimesha andaa utaratibu wa wao kufika ili kuweza kuunga mkono kile ambacho wenzetu wanakufanya. Sambali na Nezo, tuko na ndugu yetu mwingine na watu hawajui. It's fine. Yeye sio mzaliwa wa Kibaha.
Nikipiga naye story mara nyingi ananiambia kwao ni Mbeya. Lakini bahati nzuri unajua Kibaha ni wakarimu sana, tunapokea wageni wengi. Sasa yeye dada yake ni mtu wa hapa Kibaha. Anakaa maeneo ya Darfur kule Jamaica kule. Huyu anaitwa Konkara. Konkara anatokea Cheka Tu. Kaka, naomba uje hapa tuzungumze mawili matatu.
Makofi mengi kwa Konkara jamani, makofi mengi kwa heshima kaka mkubwa. Mwana familia, mwana mkibao jamani. Konkara mwenyewe.
Yes, mambo vipi ladies and gentlemen? Unajua nikishika mic huwa na uchizi. Sasa nimekaribishwa afu naongea sana kuliko maarifa.
Sawa.
Ndio ninapofeli.
Karibu sana bwana kaka.
Asante sana. Niendelee.
Unaweza kuendelea, hamna shida.
Dakika 10 zinatoboa.
Tunatoboa. Ngoja mimi nikae kabisa.
Mimi naitwa Konkara. Na miaka 33 na miezi 7 sasa. Sina mke, sina mtoto, sina nyumba, sina gari na hela sina. And I'm single and I don't care. DJ, kausha DJ, usifanye hivyo. Usifanye hivyo, tulia. Kama ulisoma Biblia kuna kifungu kinasema ndege hawalimi na wavuni lakini wanastawi. Basi wale ndege ndio sisi. DJ, usipige mixing hizo wakiwa wanacheka watu. Ndio matangazo ya show haya, shauri yako. Wagalatia wenyewe wanajua mziki wetu. Kuna kipindi nilikuwa nasoma Biblia, mimi napenda sana kusoma Bible. Lakini kuna baadhi ya vifungu sivielewi. Kuna kifungu kinasema siku za mwisho wanaume wote mbinguni tutakuwa mabibi harusi. Hapo tutagombana kwa kweli. Kwa sababu ile bibi harusi lazima uvae shela. Sasa sura yangu na shela, which is which? Huyo bwana wangu kazi anayo. Alafu maandiko hayo yanasema kwamba siku za mwisho tunapewa mwili mpya. Yaani mbinguni unapewa mwili mpya. Kwa hiyo unaweza kuwa umekaa duniani unafanya mazoezi, unafanya diet, mdada, uwe mwembamba kama Wema Sepetu. Unafika mbinguni mwili wa masharavu. Malaika hawana muda wa kupoteza na mtu. Unafanya gym, watafuta six pack. Uwe na six pack. Unaenda mbinguni Peter Msechu. Kwa hiyo malaika wanakuzoom tu na hakuna kitu kiliniuzi kama kipindi cha umeme na katika kipindi kile mtaani kwetu Goba, mimi nakaa Goba. Unajua umeme ukikatika kuna zile simu usiku tunaoga na simu wengine. Hakuna simu zina kera kama Android. Unajua Android huwa zina tabia kujitap tap zikiloa. Sasa kuna siku nimeweka simu, nimewasha mwanga wa simu, nilikuwa na Tecno moja hivi. Kumbe simu imeloa imejibonyeza bwana. Mimi naoga simu imeingia Insta Live yenyewe sasa. Alafu nimeweka usawa wa nyuma hivi. Unajua simu iko huku, alafu ukiwa unaoga na kopo lazima uiname hivi. Kwa hiyo kila nikiinama kuchukua maji, nikiinuka hivi. Kumbe nawasha hazard sijui sasa. Sasa nikaona mbona simu kama inawaka sana hii, kumbe kuna comment zinapita pale. Watu wakajua labda nataka gift, unajua zile. Nasikia tu welcome Dubai. Sasa mimi sielewi, nikiangalia najiona kwenye simu. Unaona hiyo? Nakuta watu wanatag location, waishi wapi wewe? Mashallah kibao nikisema welcome Zanzibar. Sasa yeah, sasa nilikuwa sijashtuka kama niko live. Kumbe ndugu zangu, mimi nilikuwa na followers 2000, walio join walikuwa kama 300,000 hivi. Sasa kuna mtu alimpigia simu mzee wangu yuko Mbeya. Mzee nalipoona vile akanipigia simu ndogo. Sasa mimi nilikuwa sijajua kama tatizo ni hilo. Mzee aliniambia, Kondo, unachokifanya Dar es Salaam huko Ndio nawaonyesha watu kwenye mitandao. Mimi nikajua hapa muona clip yangu imetembea. Nikamwambia yeye lazima upost ili watu waelewe. Kwa hiyo nikawa nimechana mkeka. Kwa upande wa elimu mimi nilifeli form 4. Ukiniangalia kwa mbali unaweza ukahisi ni mtu wa maana sana, ila ukinisogelea unagundua ni D mbili zina swing. Alafu ukifeli form 4 kinachoumiza naona Maarifa na float. I say, unajua ukifeli form 4 kinachoumiza sio yale matokeo yale. Kinachoumiza tangazo ya kujiunga na form 5 yale. Ukiwa umekaa peke yako unajua unaongelea mpira wa Yanga tu. Mmekaa sebuleni na wazazi ndio unasikia tu CBG, PCB, Ekas. Na ile kuchonganisha na mzazi wanamtagi mwishoni mwa tangazo, baba, mama, mlete mwanao apate elimu bora. Yaani form 4 ndio inavyokuaga hivyo. Kwa wale tuliofeli tuna experience na hicho kitu. Yeah. Mimi form 3 nilikuwa naisoma science. Nilikuwa najiita Dr. Conqueror. Nilikuwa na dream ya kuwa daktari. Asante sana. Mimi nilikuwa na plan ya kuja kuwa brain surgery. Daktari wa kupasua ubongo watu. Kwa form 3 nilikuwa na hiyo dream. Mtu akaniita Conqueror, nilikuwa na mind, anza na doctor kwanza. Unajua ukiwa unasoma shule nilikuwa naiona Muhimbili hapa. Na nikawa na plani kabisa sifanye kazi chini ya mshahara wa milioni 10. Sasa hivi nachekesha kama unavyoona. Hujaumbika. Yeah, namalizia story ya mwisho. Mimi ni naogopa sana wanajeshi, of course. Na waheshimu, naogopa. Na waheshimu tu. Unajua wanajeshi wakiwa mtaani ni watu wastaarabu sana. Wanakuwa wamenyoa smart. Kama yaani wako fresh tu. Kuna kona moja nilipitaga hapa maeneo ya Mwenge. Piga piga vitu, nikakuta wanajeshi wengi wanafagia. Sikujua kama ni wanajeshi. Nikamwita mmoja nikamwambia, dogo, hii njia inatoka. Mimi sijui kama wanajeshi. Yule kakaa kimya yule mshikaji. Mimi nikalopoka tena. Mtoto wa kiume ukiulizwa afu unakaa kimya, huo umama. Mzee akaniambia wale wanajeshi wa Lugalo wana operation ya usafi mtaa kwa mtaa. Wakaanza kunisogelea. Jamaa mmoja sasa kuniambia kwamba wanajeshi wakikukamata unasingizia babako leo ni mwanajeshi tena mwenye cheo. Mimi nikalopoka nikasema mimi ni mtoto wa kamanda Mwakyambiki. Kumbe mzee nilimtaja alikimbia na bunduki jeshini wanamtafuta. Wakasema kumbe ndio huyu mtoto wake. Sasa nikaanza kubisha. Nilipoanza kubisha wakasema hata ubishi babake mtupu. Nikasema ehe. Nikaanza kulia, wakasema akilia ndio sura inakuja. Asanteni sana.
Gogara, usiondoke. Asante sana my brother.
Yeah.
Oh, I hope mnafurahi ndugu zangu.
Yeah.
Na nilimwambia Kalinga nitajitahidi kukuletea watu ambao watakuja naamini kusema kitu, wakipendezwa wanaweza kufurahisha watu. Lakini pia natamani sana kusikia kutoka kwake. Ameona hapa wachekeshaji wetu wakiwa wanafanya kile ambacho Mungu amewajalia usiku wa leo. Tamani sana kusikia kutoka kwako kwamba pengine unaona ni nini kinapungua kwenye art za, kwa kugeneralize, yani sio mmoja mmoja, kwa ujumla wake. Unaona pengine ni kitu gani au ni vitu gani vinapungua ambavyo wanaweza wakafanyia kazi ili waweze kuwa bora na pengine na wao siku moja kupanda kwenye majukwaa mengine ili waweze kuonesha vile ambavyo wanaweza kufanya.
Sawa sawa. Cha kwanza kabisa ni muda, time management.
Ndio.
Kuna watu wanafanya special hapa. Mtu ana perform mpaka watu wanachoka. Ukiwa una perform kama comedian, kijali muda ni kitu muhimu sana. Yaani ukiwa, yani sio mpaka umalize material yote sababu sio ziko nyingi. Ukifanya dakika 20 hapa kati ilikuwa fanya dakika 10.
Unaweza ukapata show mbili tatu. Umeona? Kwa hiyo leo na watu wengi wanafanya muda mrefu karibia wote. Pia kwenye jokes kuandika kuna kitu kinaitwa premise, kichwa. Yaani ukiwa unaandika jokes, ukisema unazungumzia Kibaha, maana ni premise kwamba Kibaha ni kichwa cha habari fulani. Kwa hiyo unategemea ndapasikia picha ya ndege, ndapasikia kwa Matias, nitasikia kule. Sasa ukisema Kibaha afu unaniambia Bunju tena, kwa hiyo unakuwa unanitoa kwenye reli. Kwa mfano kama mimi nafanya storyteller, mimi sio mtu wa one liner kama wengine. Sijui kama Wenezo ni one liner eti. One liner ni kama wakina Leonardo, ukiwaona wale ni ma one liner, anaweza akaongelea vitu 20 kwa dakika 10. Lakini mimi naweza nikaongelea kitu kimoja kwa dakika 10 tu. Nika flow tu na ile rangi nyekundu. Kwa hiyo cha kwanza ni premise, kichwa. Kichwa cha habari kisiende nje na mada yako. Alafu kitu cha pili, usitumie nguvu sana ukiwa na perform. Sio mimi nimesimama hapa. Au sio una move bila sababu. Unafanya nini? Unatembea tembea. Alienda? Ah, wewe sio mchungaji, relax. Unasimama tu kama hivi unaongea. Yaani inatakiwa wakuelewe unaongea nini, sio wakuelewe unatembea tembea tu. Pia inapoteza network ukiwa una move move ovyo ovyo. Kwa hiyo stick, ukitembea kidogo hatua tatu hapa. Mwingine anatembea anaangalia chini hivi. Unajua audience wakishaona namba wengi wanaona udogo anatujaza huyu. Yeah, hicho ni cha kwanza, cha pili. Cha tatu, hii show ya kwanza imejaza. Yaani ni hatua kubwa. Juzi nilikuwa Mafinga. Nilikuwa Mafinga. Yaani huwezi amini ile show aliyekuwa anatulipa alikimbia. Nilikuwa na washikaji, nilikuwa na Ndutu, nilikuwa na Haleluya, nilikuwa na Mr.
Yes.
Romantic.
Yeah, I know him.
Tumetoka na Rufadi hapa hadi Mafinga. Jamaa alitupigia simu tukatuambia mkija huku kabla mjapanda sijini na umalizie la kwanza. Na sisi tukasema fresh, tumeishi humo humo. Kwa advance tunayo. Tumekaa kwenye gari nataka kushuka, tunaambia tumalizie la kwanza. Ukumbi una watu 800, kuna watu 7 ndio wamekaa front hivi. Alafu wameweka viti vya Pepsi na Coca, yani wamechanganya kila kitu humo humo. Jamaa alikimbia. Alikuwa anatuma tu watu, ananiambia nakuja, niko hapa nawaona. Mpaka asubuhi tumekaa na gari pale. Kwa hiyo tukafanya donations wenyewe, tukapiga full tank tukarudi town. Kwa hiyo show ni kubwa. Unajua hivi watu wamekaa, mimi nikiangalia fast fast hapa nikaribia 100 fulani tunawatafuta hapa. Kwa kama ya kwanza fresh, ya pili sema sio ya pili, make sure our comedians waandike tu material fresh. Wakiandika ma content makali. Unajua hata ukipost kitu mtu akiwa anasema hawa washikaji wana confidence ila hawajapata tu mwandiko. Unajua mwandiko tu ule kwamba huyo hapa yaani material hajakaa fresh bado unashindwa kuelewa anaongelea nini yani, kwa sababu anaongea muda mrefu, anahama anahama sana. Kwa wakifanya rehearsal za kutosha, wewe ukiwasimamia, mbona fresh. Kwa confidence ndio kitu cha kwanza. Mimi ni hayo, isionekane kuna siasa sasa.
Asante. Nezo, nakuomba mara moja. Mimi niseme hapa kitu kimoja. Unajua mimi naamini sana kwenye kuhusiana, ndio kunaleta vitu vingi sana. Hata hao ndugu zangu wamekuja hapa leo, Kalinga juu wamefikaje, lakini kwangu mimi kilichoanza ni mahusiano ya mimi na wao. Nitajitahidi na iwapo itampendeza Mungu, basi miongoni mwa tuliowaona hapa, pengine kuna siku moja tutawaona kwenye majukwaa, aidha Watu Baki au Cheka Tu. Kwa hayo machache ndugu zangu, mimi niseme asante sana. Mbali na kucheka na nini, lazima kidogo burudani zipatikane. Mimi hapa nikisema niimbe, na bahati nzuri nimekuja na my manager Kalinga, atapelekewa invoice, tutagombana. Lakini Smart Mjo, tuko na ndugu yetu bwana hapa anaitwa Smarter Fidra. Smarter bwana, ujue ananifurahisha sana. Leo asubuhi, ngoja usiongee chochote. Leo asubuhi tulialikwa kwenye, kwa kimsingi sio mwaliko, kwa tuna kazi ya kuperform kwenye uzinduzi wa Kibaha Shopping Mall. Akavaa sandals. Sasa hizi kwenye kuchekesha akavaa laba. Lakini ndo maisha jinsi yalivyo. DJ, emgusa wimbo wake wowote hapo aseme na watu wa Kibaha.
Sikia.
Chukuliwa kuna sababu na mkono ufatia, ukitendwa jipe jawabu, kuna mpya kavamia. Mie naye twafanana hadi Mungu karizia. Ni kibonge mwenye nyama,
Akipita nafunga mtaa, ananiamini na nimemwamini, na tushakula yamini. Yeye fuso mie dabo kibini, kilikubu cha nini? Apike chukuchuku tembele, miksani mfunge kengele, chumbani achezeshe segele, naona raha sana. Apike chukuchuku tembele, miksani mfunge kengele, chumbani achezeshe segele, naona raha sana. Baby nyongesha nyonga nyonga, ale nyonga nyonga, mami katika kata kata, asa kata kata, baby nyongesha nyonga nyonga, baby nyonga nyonga, mami katika kata kata, ayeye, hey, oh yo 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 yo, oh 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 oh. Dua la kuku walimpati mwewe, ndo anavyosema unipe kiduchu utakavyo wewe, wala sitonena nusu nusu kilo yako wewe, kwako nimehegema mabusubusu mpaka waonegere, mwisho watatetema. Siamini, siamini, chakula kitamu nalishwa mimi, siamini, siamini, hadi vya uvungu napewa mimi. Apike chukuchuku tembele, miksani mfunge kengele, chumbani achezeshe segele, naona raha sana. Apike chukuchuku tembele, miksani mfunge kengele, chumbani achezeshe segele, naona raha sana. Baby nyongesha nyonga nyonga, ale nyonga nyonga, mami katika kata kata, asa kata kata, baby nyongesha nyonga nyonga, baby nyonga nyonga, katika wo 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 wo,
Good vibe music, baby.
Yeah, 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 yeah. Naona kama naota, mawazo yanakuja kwenye kichwa changu, sina raha mie mama we, mwili umechoka choka, nilitako chambi kwenye pendo langu, na zinazidi zorota, napoka mie.
Unyago si ulitoka kanani kumbe mwanigoro.
Yeah. Inatosha jamani.
Jamani, nyimbo za Smarter ziko YouTube na kwenye platform zote. Anaitwa Smarter Frida. Tumsupport Smarter Frida, kijana wetu huyu. Tulikuwa hivi hivi kwenye majukwaa hivi hivi. Sasa hizi muziki Dar es Salaam anaendelea kupambana. Vya nyumbani anakuja kusupport. Tuna vijana wengi, kaka yetu Shamte naye yule pale bado yuko hapa. Hajaanza kufanya muziki Dar es Salaam. Naye akienda Dar es Salaam atarudi, lakini yuko Kibana leo yupo hapa. Tulianza hivi. Huyu Maarifa mimi nikisemaga kuna watu wanasema Kalinga wewe unajipalia nini vilemba vya ukoka. Wapo walioajiriwa na wapo waliojiajiri. Ni vijana ambao wanatamani kwenda tu support please. Msiniangalie mimi, inawezekana mimi sitoshi. Angalieni mzigo ambao ni nao. Mkija kwa wingi mkajaa, kila mmoja show ijayo akaja na rafiki zake wawili wawili. Hapa hapatoshi. Sema amina.